Katika kipindi hiki cha Majilio, Nabii Isaya sura ya 35 mstari wa 4 anasema, waambieni wenye moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Na mimi nawaambia, jipeni moyo msiogope, leo mtasherehekea, mtakula, mtakunywa. Makofi. Na hayo siyo maneno yangu, ni maneno ya ukaribisho ya mwenyekiti wa parokia Mama Ikongo. Tafadhali tukaribishe. Karibu Mama Ikongo, mwenyekiti wa parokia. We see a smile in her face just as usual. Makofi to her please.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mwashamu Askofu Yuda Tadei Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Dekano, umemuona mahali. Dekano wa Dekania Mtakatifu Yosefu, hongera mwaka mzima. Mapadri walioko hapa, mashemasi, watawa, waamini wenzangu, makandarasi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli leo ni siku ya furaha. Makofi basi kwa Mungu. Mimi nawakaribisha sana wote kwa niaba ya halmashauri ya walei na uongozi mzima wa parokia katika hii siku ambayo imempendeza Bwana kwamba tuweze kubariki na kufungua jengo hili. Yaani mambo yanayotokea sio kwamba yanatokea tokea tu, yaani kwa kweli tumeuona mkono wa Mungu. Maana yake leo ni Jumatano, ni siku ya Mtakatifu Yosefu. Jana Mtakatifu Yosefu katangazwa mwaka mzima. Paroko wetu Yosefu, paroko msaidizi Yosefu, dekania ya Yosefu. Jamani, makofi kwa Mungu. Tunashukuru sana. Karibuni, mjisikie nyumbani. Tuta ratiba ya MC atatupisha kwenye MC, Father Dennis ndio MC wetu kama alivyosema. Tutafurahi, tutakula, tutakunywa, yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yosefu, karibuni sana. Unajua ukifurahi sana maneno yanakimbia. Leo sina maneno. Karibuni.
Asante sana mwenyekiti kwa wakaribisho huo, na ikikupendeza Baba Askofu Mkuu, na mimi nikabatizwa kama Joseph. Basi ndugu zangu, kwa nafasi hii sasa pende kumkaribisha msimamizi wa mradi, yani consultant, ili aweze kutupatia taarifa fupi ihusianayo na nyumba hii ya Mtakatifu Yosefu. Karibu.